Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Msanii Ed Sheeran haijamchukua muda mrefu sana tena kukutwa na maswaibu ya kufunguliwa mashtaka na kudaiwa fidia kwa makosa ya kusample ama kutumia vionjo vya kazi za wasanii wengine. Imeripotiwa kuwa msanii huyo atapandishwa tena mahakamani kwa kosa la kusample wimbo wa Marvin Gaye Let's Get It On wa mwaka 1973 na kutumia kwenye wimbo wake hit ya Think Out Loud ya mwaka 2014. Kesi hii ambayo awali tangu kufunguliwa kwake timu ya Ed Sheeran iliomba mahakama kulitupilia mbali, lakini Judge Louis Santon akakataa shauri hilo na kusema kuwa itabidi uchunguzi ufanyike zaidi kubaini kama kuna mfanano mkubwa wa nyimbo hizo zote mbili. Kitu cha kushangaza ni kuwa kesi hii haijafunguliwa na familia ya the late Marvin Gaye, ila ilifunguliwa na moja ya wawekezaji wa benki aitwaye Devin Pullman pamoja na kampuni itwayo Structured Asset Sales ambayo mmoja wa wamiliki alihusika upande wa uandishi na utayarishwaji wa wimbo wa Marvin Gaye Let's Get It On wa mwaka 1973. Pande hizi mbili zinadai fidia dola milioni 100 ambazo ni sawa na pesa za Kitanzania bilioni 233 kwa uharibifu aliofanya Ed Sheeran na mwandishi mwenzake waliotayarisha wimbo wa Think Out Loud kwa madai ya kuwa walifanya jambo hilo kwa makusudi kwa kutumia wimbo wa mhusika vile ambavyo wao wanataka na kujimilikisha pasipo kutoa credit kwa wahusika ama kupewa kibali. Kwenye documents za shtaka hili zinasema kuwa ndiyo, kuna mfanano mkubwa sana wa kazi hizi mbili licha kuwa kuna mabadiliko kidogo ya melody, drums, harmonic voice, backing chorus, bassline, looping pamoja na syncopation na tempo. Lakini judge ambaye anaendesha kesi amekwisha kusema ya kuwa ikitokea Ed Sheeran akakutwa na hatia moja kwa moja, basi wataangalia pia upande wa mapato wimbo wake ulioyaingiza kwenye matamasha yote ambayo aliyafanya kwa hit hii ya Think Out Loud, kutokana na kuwa alikuwa akijumuisha kwenye tour zake zote ama tour ambazo alikuwa akizifanya. Wimbo huu unaomweka pabaya kwa sasa Ed Sheeran ulifanya vizuri sana since kutoka kwake ulimwenguni mpaka kufikisha units za mauzo milioni 6 kwa nchini Marekani. Na sio hivyo tu, mpaka sasa upande wa watazamaji on YouTube una views ama watazamaji zaidi ya bilioni 3. Hii hapa ni SNS Management.